Lengo la utiaji saini wa kanuni hizi ni kuhakikisha kuwa wadau muhimu wa uchaguzi wanathibitisha utii na uzingatiaji wa misingi ya kimaadili inayopaswa kuzingatiwa wakati wa kampeni na katika uchaguzi. Aidha, ni muhimu ikazingatiwa kwamba chama cha siasa ambacho kitashindwa au kukataa kusaini kanuni hizi za maadili kitazuiliwa kushiriki katika uchaguzi.
Chama ambacho hakitasaini maadili haya hakitashiriki uchaguzi wa rais, bunge na madiwani utakaofanyika mwaka huu na chaguzi zingine zote ndogo zitakazofanyika kwa muda wa miaka 5.
Asante. Kinachofuata CCM.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi tumeridhia na tutasaini.
Asante. Kinachofuata CHADEMA.
Mheshimiwa Mwenyekiti, CHADEMA hawajatokeza kuridhia maadili haya, naomba tuendelee chama kinachofuata.
Na mmewasiliana na reception kule hamna?
Hajafika na tumewasiliana na katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, amesema kwamba hajaweza kufika kusaini.
Kwa muda kama kutakuwa na ufafanuzi tuupate. Na mimi ni mwanasheria, mwanafunzi wa Mheshimiwa Jaji Asina, ananiona hapa ili anisaishie. Ninafahamu swala la kusaini, kuridhia ili usaini, hilo ni la kisheria. Kwa hiyo ACT Wazalendo tutasaini hapa kuridhia, lakini tunataka ufafanuzi, na nadhani wadau wengine watapata faida ya kuelewa kama hoja hizi tulizozitoa zina matatizo yote au mushkeli. Asanteni sana, naomba kuwasilisha.
Nilitaka swala la kuokoa muda kwa sababu bado kuna swala vyama kwenda kusaini. Nilimuita Ado ambaye aliomba ufafanuzi. Ukiangalia generally vyama vyote vimekubali, vimeridhia. Na mimi nikamwambia basi kama ni hivyo, unaonaje vyama ambavyo vimeindicate kupata ufafanuzi vitapewa majibu on record, watapewa kwa maandishi ili tuendelee na process zingine. Hakuna kinachofichwa, lakini any explanation inayotolewa huwa ina attract swala la nyongeza, ili ku avoid tusipoteze muda, kwa sababu ni swala la kisiasa. Mimi nafikiri kwa sababu ni masuala machache sana yaliyoulizwa, waandikiwe tu, watapewa kwenye vyama for their record. ACT nafikiri mliridhia. Mimi nafikiri hiyo itasaidia kuleta smooth flow ya zoezi zima hili.
Umemwita Ado, naomba nimuulize Ado, mlezi wako ni kweli alikulipa na ukaridhia kwamba alikulipe kwa maandishi? Nikukumbushe tu ni kwamba wewe mwenyewe umeshasema Ado, ukatae usikatae utasaini, tufafanue tusifafanue, wewe utasaini. Sasa kwa nini sasa lituchukulie muda hilo jambo? Mlezi wako huyu hapo kulia kwako, mwangalie vizuri.
Mahusiano yetu na Jaji Mutungi ni very best, kwa sababu sote ni watoto, lakini mimi mtoto wa mwisho. Na anajua hiyo baba ni mtoto na mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho amesikia na sasa baba.
Asante. Naona mkono pale Sauma, karibu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, mkurugenzi wa uchaguzi naagiza majibu
Mimi mheshimiwa, nilikuwa langu very simple. Mimi nilikuwa nataka kujua tu aliyokuwa hakusaini hapa leo, sawa, atakuwa hakushiriki uchaguzi? Very simple. Ili sisi tukiondoka huko na vyama vyetu tujue hatuna candidate fulani. Hilo
Tumjibu tu, ni jipya lakini tutamjibu.
sio kama kumaanisha mtu atakuja au kuna limit au hakuna limit ya kusaini.
Katika mambo unayoleta hilo ni swala jipya, lakini mkurugenzi naye anavutika kwamba ngoja akujibu, lakini hicho pia hakizuii kwamba kama tutampelekea tumpelekee tu majibu pia kwa maandishi. Hebu mfafanulie kidogo.
Yeye anataka kujua nani hayupo katika makandidati. Tunajua wenzetu wameshaanza kujipanga panga huko. Karibu mkurugenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 162 kifungu cha pili kinasema maadili haya ni sharti yasainiwe na kila chama cha siasa na kila mgombea atasaini fomu namba 10 na serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na maadili haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanaweka utaratibu wakati wa kampeni za uchaguzi, wakati wa uchaguzi na utekelezaji wa maadili hayo, na yanapaswa kuzingatiwa na kila chama, mgombea atakuwa amesaini. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kusaini ni siku moja ya leo. Kwa ambaye hakusaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, manake hataheshimu maadili, maana hatapata fursa ya kuweka mgombea. Niseme hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Then ukiridhia tuende kwenye hatua inayofuata, kila chama kimoja moja kiweze kusaini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Chauma naona umeshangilia sana. Lakini hii haizuii ufafanuzi mwingine wowote na vyombo vyote vya sheria. Katiba inasema mfafanuzi wa mambo ya sheria na maamuzi ya mwisho ni mahakama. Sisi jibu lilotolewa hapa na mkurugenzi ni according tunavyotafsiri sisi. Sasa kwa ratiba, ndugu viongozi, naona sasa zoezi la kusaini pande zote tatu, vyama vya siasa, serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi limekamilika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya tume naomba nitoe tamko kwamba kwa mujibu wa kifungu namba 162 kifungu cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1 mwaka 2025 24, vyama 18 vimesaini maadili haya ya uchaguzi. Mwakilishi wa serikali amesaini na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imesaini. Hatua inayofuata ni kupelekwa kwa ajili ya kuchapishwa gazeti la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wengine walidhani kwamba labda hiki kitakuwa kikao cha malumbano, na nashukuru kwamba hakuna hata mmoja ambaye ameattempt kufanya hiki kiwe kikao cha malumbano, na hii ni ina maana kwamba tunajitambua na tunatambua shughuli iliyotuleta hapa. Ujenzi wa demokrasia katika nchi ni kazi ambayo si ndogo na ni mchakato